Afrika wako miongoni mwao wanaligombania hivi bara la Afrika, huku uwakilishi unakuwa finyu sana kwa Afrika. Hili tunalichambuaje bwana Godfrey Mchungu? Wakati wao wanaadhimisha, lakini bado naibebelea Afrika kwa namna fulani.
Yes, bwana, ndo dunia nzima sasa hivi inaelekea kule Marekani kwa kuadhimisha miaka 80 tangu ya kuanzishwa kile kinachoitwa Umoja wa Mataifa, United Nations Organization. Na mwaka huu kama unafahamu kwamba mwezi huu kutakuwa kuna kikao cha United Nations General Assembly, kwa maana kwamba Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Na kama unafahamu kwamba Umoja wa Mataifa ulianzishwa mwaka 1945 pale ambapo ulipoishia vita ya pili ya dunia. Na vita ya pili ya dunia ilianza mwaka 1939 mpaka mwaka 1945. Kabla ya Umoja wa Mataifa kulikuwa kuna kitu kinaitwa League of Nations ambacho hichi kilianzishwa mwaka 1919 pale ambapo baada ya kuisha vita ya kwanza dunia mwaka 1914 mpaka mwaka 1918, mwaka mmoja baadaye wakaanzisha kitu ambacho kinaitwa Umoja League of Nations, Ligi ya Mataifa, ambapo ukitazama sasa ile ilifeli kuweza kufikia amani ya dunia. Sasa mwaka 1945 nchi washindi wakaanzisha Umoja wa Mataifa, na Umoja wa Mataifa umeanzishwa, lengo kuu ni kuzuia vita ya tatu ya dunia. Ndio lengo kuu la Umoja wa Mataifa. Ukisoma malengo yake mengi, lakini madhumuni mahususi ni kuhakikisha kwamba dunia inakuwa salama na eneo la amani duniani. Ndio maana nasema kwamba to maintain peace and security. Sasa huu Umoja wa Mataifa ukiangalia ulianzishwa na nchi washindi. Na Umoja wa Mataifa washindi walikuwa ni wakina nani? Walikuwa ni Urusi, walikuwa ni China, walikuwa ni Marekani, walikuwa Ufaransa na Uingereza. Hao ndio washindi wa vita ya pili ya dunia. Warusi waliyashinda majeshi ya Nazi, Wamarekani walipiga bomu kule Hiroshima na Nagasaki. Ukitazama wa China waliwashinda wa Japani kule Manchuria. Wafaransa ukitazama waliwashinda wakina Benito Mussolini kule Italy, na Wasovieti Warusi waliwashinda kutazama majeshi ya Nazi ya Adolf Hitler. Kwa hiyo wale washindi wa vita ya pili ya dunia wakaamua kuanzisha chombo kwa lengo kuhakikisha kwa dunia inakuwa mahali salama zaidi pa kuishi. Sasa ndani ya Umoja wa Mataifa kuna vyombo vitano vya msingi ambao tunasema kuna United Nations General Assembly, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ambao kikao chao kinafanyika mwezi huu hapa. Kuna Security Council, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambao kuna nchi tano ambao tunasema kwamba ina kura ya turufu au kura ya veto, wanaita P5. Lakini kuna Economic and Social Council, kwa maana kwamba chombo cha kuangalia masuala ya kiuchumi na ya kijamii ya kimataifa. Kuna the Secretariat, kwa maana kwamba tume secretariat ambayo ina lengo la kuhakikisha kwamba masuala mbalimbali ya Umoja wa Mataifa yanafikiwa na protokali, itifaki na mikataba ya kimataifa inaweza kufuatwa. Lakini ya mwisho tunasema ni ICJ, kwa maana kwamba International Court of Justice, kwa maana kwamba mahakama ya haki ya kimataifa. Sasa miaka 80 sasa hivi ndio kuadhimisha, lakini ukitazama Afrika hawana kiti kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa inakuwaje kwanza? Cha kwanza, ina nchi tano za kudumu. Nimesema nchi washindi. Alafu kuna nchi 10 ambazo zinakuwa zinabadilishana kutokana na kipindi. Kwa mfano mwaka huu labda wanaweza kawa labda Venezuela, Tanzania, labda Kenya, miaka mingine inakuja mitano wanabadilishana. Kwa hiyo hawa watano, Ufaransa, Uingereza, Marekani, China na Urusi, hawa wapo tu pale. Lakini hao wengine 10 wanakuwa wanabadilishana. Na hapa ni muhimu kufahamu Bwana Lupokela, baada ya vita ya pili ya kuisha ya dunia mwaka 1949 China walifanya mapinduzi. Mapinduzi ambayo yanajulikana kama mapinduzi ya Kichina, Chinese Revolution. Sasa yale mapinduzi ukitazama yalipelekea serikali ya kibonyenyi ambayo inaitwa Kuomintang government kuondolewa kwenye China bara na kukimbilia eneo la Taiwan.
Okay.
Mtu mmoja anaitwa Chiang Kai-shek. Sasa nini kilitokea? Mwaka 1949 umoja hao wakubwa wakaitambua Taiwan kama ndo kina kiti katika Umoja wa Mataifa, wakaacha kuitambua China. Kwa sababu baada ya mapinduzi ya Kichina, Serikali ambayo iko inaongozwa na Mao walitambua kwamba hii sio serikali ambayo inaketi katika Umoja wa Mataifa.
Mm. Wa Mataifa.
Na wale wakina Chiang Kai-shek ukitazama walikuwa watu milioni 2 hivi.
Mm.
Huku China na watu karibia milioni 500.
Mm. Watu kule wengi, huku wachache.
Kwa wakawatambua wale Taiwan, sawa eh?
Wale wachache.
Alafu hawakuitambua China.
Mm.
Sasa ilipofika mwaka 1971 kuna kiongozi mmoja Tanzania hapa anaitwa Dr.
Mm.
Ahmed Amir Salim.
Mm. Ndio namkumbuka, Mataifa kitambo.
Huyu ni mwanadiplomasia wa kimataifa wa kidunia. Wakajenga hoja na Mwalimu Nyerere kwamba haiwezekani Taiwan unaitambua ambapo kwanza ni wana watu wachache, sawa eh?
Mm. Unaitambua. Mm. Na linawachukia.
Alafu unaacha kuitambua China ambayo ina watu wengi. Kwa hiyo wakina Dr. Ahmed Salim wakajenga hoja Umoja wa Mataifa, wakaishawishi dunia.
Mm.
China mwaka 71 ikarudishiwa kiti chake katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
Kiti chake pale.
Na ndio maana Wachina wanasema hivi, wana marafiki wawili duniani wa ukweli.
Mm. Okay.
Wa ukweli.
Marafiki wao wa ukweli wa duniani China.
Kuna Tanzania ambao waliwasaidia kurudisha kiti cha Umoja wa Mataifa mwaka 71 na kuna Urusi.
Kiti chao pale. Okay.
Hao wanasema ni true friend katika dunia.
Mm. Mm.
Sasa hii nilikuwa naongezea tu katika kuweka nyama katika Sasa hoja msingi ni kwamba ni Afrika hawana kiti kwenye Baraza la Usalama Umoja wa Mataifa.
Kuweka nyama katika ile ambayo ulikuwa unachambua. Inakuwaje? Inakuwaje hiyo?
Na Afrika tuna nchi karibia 55.
Mm.
Umoja wa Mataifa una jumla ya nchi 193.
Mm. Mm.
Sawa eh?
Yeah.
Lakini ukiangalia Marekani ipo Amerika Kaskazini.
Mm.
China ipo eneo la Asia.
Mm. Asia kule, bara la Asia.
Urusi ipo Ulaya na eneo la Asia.
Mm. Mm. Katikati pale inapakana
Katikati. Ufaransa ipo Ulaya, Uingereza ipo Ulaya. Sawa. Sasa kuna mabara mengine wana watu ambao wanawakilisha.
wamechukua watu pale. Uwakilishi upo pale.
Sawa, lakini huku si Afrika uwakilishi kwetu hakuna.
Uwakilishi unakosekana.
Sasa moja kwa moja wa maamuzi, kwa sababu kuna ule uwakilishi wa maamuzi, kwa sababu mnakuja sasa kwa sababu ukitazama huu uwakilishi wa Baraza la Usalama, hawa ndio wanapitisha masaa makubwa ya kiusalama na mustakabali.
Mm. Ule wa moja kwa moja lakini ama wa kudumu. Au kuna ule uwakilishi ambao mnakuja tu kwa sababu. Mm.
Umesema vizuri mwanzo kwamba hao ndio wanaamua ulimwengu, kwamba nani apigwe, kwa nini apigwe, nani alindwe, kwa nini alindwe.
Mm. Mm. Na, ndio. Uchumi tuwekeje?
Uchumi wao wanaamua. Sasa ukiangalia katika wale watano, sisi hatuna kiti. Sasa ndio maana viongozi wa Kiafrika, kwa mfano Mheshimiwa Rais Ruto mwaka jana ilikuwa ajenda yao, tunahitaji reform.
Mm. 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 Lakini pia nilimsikia wa Rwanda yule Paul Kagame mwaka huu naye alizungumza aligusia moja kitu hasa hicho kuhusiana na bara la Afrika, lakini pia na uwakilishi ule wenyewe kabisa wa maamuzi.
Paul Kagame. Wote wanaenda kule wote. Yes. Wa maamuzi.
Akasema mbona sisi hatuna maamuzi ya kutengeneza sio wenyewe.
Hatuna maamuzi. Yes. Kwa hiyo sasa ukitazama viongozi wengi sasa hivi wanadai reform, kwamba tunahitaji mageuzi makubwa ya Umoja wa Mataifa.
Nilisikia ile, yes. Mm.
Kwa nini wao ndio waamulie dunia? Sasa ukitazama kuna hii Security Council kwa mfano, nchi 15, kwa mfano nchi 14 zikiamua kwamba tunaenda kuiwekea vikwazo kwa mfano Israeli.
Mm. Mm.
Hawa sio wameamua 14.
Kuna wale ambao wako pale kwenye afu watu wanaingia kujichimbia.
Kuna ile baraza la usalama la Umoja wa Mataifa. Sasa Marekani ambaye anakula turufu akisema Israeli haitaikuwa vikwazo, nyewe 14 simekubali, lakini kwa sababu yeye amesema haitaikiwa ni vikwazo.
Mm. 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 Mmoja. Mm.
Urusi akisema kwa mfano na maslahi yangu kwa mfano Ukraine, huku wengine wote watu wanakufa, wanaumia, lakini kwa sababu Urusi amesema azimio haitapita.
Mm. Waka. Mm.
China akisema, Ufaransa akisema, Uingereza wanasema ni kura nini?
Mm.
Kura ya veto. Ni kura ambayo inapigwa na itapita hata kama ilikuwa imekubaliwa au imekataliwa na wengi.
Mm. Mm.
Sasa hawa ukitazama wanafanya maamuzi kuna Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa.
Mm. Mataifa.
Kwa nini sisi Afrika hatumo? Kwa hiyo sasa ndio hoja kutazama ya viongozi wengi kwenda huko duniani.
Mm.
Lakini vile vile katika huu mkutano wa mwezi huu, ajenda ambayo zinaenda kujadiliwa zaidi ni issue ya kuweza kuitambua Palestina.
Mm. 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 Na nimeona kuna mataifa mengi sana kufikia jana kufikia jana alikuwa wameitambua Palestina, sawa, alikuwepo Uingereza, Canada, Australia, sio au tayari walikuwa wamepita kwenye mpango rasmi.
Kufikia jana, yes. Palestina. Uingereza, Canada, Australia, Ufaransa wenyewe.
France pamoja na kuwekewa vikwazo mara kadhaa hivi. Yes, mataifa ambayo mimi nimeyathibitisha yale makubwa, lakini achana yale mengine.
Makubwa, yes. Kwa sasa haya mataifa hoja yao kubwa sasa hivi ni kwenda kulitambua taifa la Palestina. Na duniani mataifa 147 katika 193 wanatambua uwepo wa taifa la Palestina, Na wengi wamekuwa wakiamini kuna two state solution, mataifa mawili katika eneo moja waweze kuishi kwa amani katika eneo la Palestina.
Mm.
Kosa ni kwamba tunategemea mwaka huu, na jana nimemsikia Benjamin Netanyahu amepinga vikali zaidi uanzishwaji wa taifa la Palestina. Kwa sasa tunasubiri viongozi wa kidunia, kwa sababu mkutano unahusisha viongozi wa serikali na viongozi wa nchi kwenda kujadili masuala ya msingi ya kimataifa.
Nimeona pia wako bana Ubelgiji, New Zealand, wote wako huko ambao.